Naam, karibu tena katika sehemu ya pili ya Mizizi ya Habari. Tunaendelea na habari kuwa katika safari yake ya mjini Roma nchini Utaliano, naibu wa rais William Ruto amewahutubia Wakenya wanaoishi nchini humo huku akitoa wito wa kuiunda Kenya kisiasa na kibiashara kwa mtindo unaofaa. Vilevile amewataka Wakenya walio nchini humo na wanaoishi katika mataifa mengine kuungana na kutupilia mbali siasa za kikabila. Ruto anatarajiwa kuwarai Wakenya wanaoishi nchini humo kufanya biashara nchini Kenya, kwani kuna nafasi tele katika kuhakikisha kuwa nguzo nne kuu za serikali zinatimia.
And may they bold.
We must de-ethnicize our politics so that we can compete on the basis of issues, because issues cut across regions, political parties, ethnicity, and all the other shades, including religion. And we must continuously improve our discourse as Kenyans as we engage with one another so that we can focus on the most important issues that matter to the people of Kenya. As political leaders, we are trying as much as possible to find accommodation for the different things we believe in, the different political shades.